Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nikukaribishe katika kipindi hiki adhim, kipindi ambacho tunajadili masuala mbalimbali yanayohusiana na mahusiano pamoja na ndoa, ikiwa ni mwendelezo wa kipindi chetu cha Chungu na Tamu za Ndoa, ambapo Sheikh Abdurrahman Muhina Ramadhan katika kipindi hicho aliweza kuzungumzia kuhusiana na sababu mbalimbali zinazopelekea ndoa nyingi kuvunjika. Lakini sababu kuu aliyoitaja katika kipindi kile ilikuwa ni kukosea kuchagua mchumba. Baada ya watazamaji wengi kuniomba niweze kuwaulizia maswali kwa niaba au kuanzisha mjadala baina yangu mimi na Baba Kiruwasha ili waweze kufahamu zaidi kuhusiana na hili jambo zito au hii sababu nzito ya kuchagua mchumba. Na mimi bila khiana nikamuomba Baba Kiruwasha tuweze kukutana tena kwa ajili ya kujadili swala hili la kuchagua mchumba, ambayo ndiyo sababu kubwa inayopelekea majanga makubwa katika ndoa hasa za sasa hivi. Jina langu ni Hamza Shaban Lusambo, nyuma ya kamera ninaye Muhammad Isa Gingi. Baba Kiruwasha, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha katika kipindi hiki muhimu, kipindi ambacho ndugu zetu wanaotufuatilia watafaidika sana na kipindi hiki.
Ni siku mbili tatu tokea tukutane katika kipindi kile cha Chungu na Tamu ya Ndoa, na wasikilizaji wamekuwa wakiniuliza maswali mengi sana ambayo imekuwa ni ngumu kuyajibu. Leo tumekutana na tunataka tujadili hasa kuhusiana na ile sababu ya kwanza ambayo ilizungumzia kukosea kuchagua mchumba. Nadhani swala la mchumba pia limekuwa na sintofahamu kwa watu wengi sana. Kwa niaba ya wasikilizaji labda niweze kuuliza, mchumba ni nani? Au tunapozungumzia dhana ya mchumba tunamaanisha kitu gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, swali zuri. Mchumba kwa muhtasari ni kwamba ni yule binti ambaye ameahidiwa kuolewa na mwanaume, yani mwanaume ambaye amekwenda kwao kwenda kumposa, kwenda kupeleka maombi kwamba ombi langu hili, mimi namtaka binti yenu kwa ajili ya kumwoa. Awe amemtanguliza kiasi chochote cha pesa au hakutanguliza, huyu anakuwa ni mchumba.
Huyo anakuwa ni mchumba.
Na hasa ikiwa wale wenyewe wafanyaje, wamekubali kwamba sisi tumekubali binti yetu umuoe, kwa hiyo jifunge funge, uangalie ni siku gani ifungwe ndoa. Kwa hiyo huyu ni mchumba.
Okay. Kwa hiyo inawezekana kwa mfano mchumba amekwenda kuchumbia akakubaliwa, mwanaume naye anakuwa ni mchumba.
Mwanaume pia anakuwa ni mchumba.
Kwa hiyo kuna mchumba wa kike na mchumba wa kiume.
Naam. Na pia usishangae pia vile vile mwanamke pia anaweza kaenda akamposa nani? Mwanaume.
Mwanamke anaweza kwenda kumposa mwanaume.
Anamwambia nataka wewe unioe.
Okay.
Ipo pia hiyo kote kote, ila tu ilivyozoeleka ni kwamba mwanaume ndo anayetia timu kwenda kwa mwanamke. Lakini hata mwanamke pia akiona mimi huyu sisi nikamkosa, vigezo vyote vipo, anaruhusiwa pia naye.
Turudi katika sheria. Turudi kisheria. Hiyo dhana uliyoisema mimi nimeipenda sana. Mila na desturi za Kiafrika, mara nyingi tunashuhudia kwamba wanaume ndio wanakwenda kuposa kwa wanawake. Lakini niliwahi kusikia kwa ndugu zetu Wahindi, mila zao, anayeolewa ni mwanaume. Maana yake kuna baadhi ya unajua wale nao wana makabila yao, wamegawanyika sehemu tofauti, kwamba kuna muda mwanamke ndio anaenda kumposa mwanaume. Kisheria, sheria ya Kiislamu inaruhusu hilo.
Yaani sheria moja kwa moja ni kwamba mume anaruhusiwa kwenda kumposa mwanamke, na ndiyo asili hasa.
Lakini pia mwanamke anaruhusiwa, lakini si mahari, anaweza, sio kama yeye ndo anatoa mahari. Anaweza akampa mahari nani? Yule mumewe ambaye anampenda, maana anayetoa mahari ni mume, sio mke. Ile kumtaka, yani ndio posa yenyewe kule kutakana kule. Mume kamtaka mke na mke naye kamtaka mume, ikakubalika. Kwa hiyo lakini kutoa mahari, mahari anatoa mwanamume sio mwanamke. Ila mwanamke anaweza, ikiwa yule anayemtaka hana uwezo wa kutoa mahari, anaweza akamwambia mimi mahari nitakupa utoe kwa ajili ya kunioa mimi. Kwa hiyo posa ilivyozoeleka ni mwanaume ndo anayekwenda kuposa kule kwa nini kumposa mwanamke, lakini hata mwanamke anaweza akapeleka maombi yake kama anamtaka kijana wa kiume, basi haina uharamu kisheria, inakubalika.
Kwa hiyo ili mwanamke ambaye nimemchumbia aitwe ni mchumba, nimepeleka barua nikaweka chochote kitu ndani ya ile barua, lakini barua yangu ikajibiwa kwamba tumekataa, hakuna uchumba tena pale,
Hujakubaliwa kwa sababu uchumba ni ombi. Sasa ombi likishakataliwa, je, mambo yatakuwa yapo tena?
hakuna uchumba tena.
Hayapo. Lakini ukienda ukishakubaliwa tayari yule ni mchumba wako.
Okay, sawa. Kisheria anaruhusiwa kuwa na wachumba wawili?
Hata 10 unaruhusiwa, umeposa hapa, umeposa hapa, umeposa pale, lakini utakuwa na uwezo kweli wa kunani, wasipite zaidi ya wanne, kwa sababu watu wanataka kuolewa nani.
Naruhusiwa. Maana
Kwa hiyo unaruhusiwa.
yake naweza nikaposa kwa mzee Juma, kwa mzee Sultani, kwa mzee Asmani.
Kwa kufafanua zaidi, unaweza ukaposa hata 100. Lakini sasa unaotakiwa waoe ni wangapi?
Wanne.
Ni wasivuke wanne. Kwa hiyo na vile vile posa sio ndoa. Unaweza ukamposa mmoja, lakini pia ndoa isiwe ikawa haikufanyika, ni uchumba tu ukafa. Kwa hiyo kwa kuposa unaweza kuposa hata 10 hata 20.
Kuna staili ya vijana sasa hivi ambayo nadhani ipo. Kijana anawapanga wanawake kama 10 hivi, alafu kuna ile panga pangua, yaani wote wanakuwa wamehakikishiwa kwamba mimi nitakuoa, na wote wamekuwa wamehakikishiwa kwamba wewe ni mchumba wangu, lakini baadaye anapanga na kupangua, anapanga na kupangua, anabaki na mmoja. Hiyo unaweza kuizungumziaje Bakiruwasha, ukiwa kama mtaalamu wa masuala?
Kwanza huu si uchumba. Kuna ile mtu watu tumeona humu watu wanakaa na mabinti, anasema ni mchumba wake, yani wanajuana wao wenyewe tu, lakini hakujafika maombi kule nyumbani, wazazi wakajua rasmi kwamba hapa tuna block, yani hapa hata mtu mwingine akija hawezi kukubaliwa, kwa sababu sheria ya Kiislamu mtu hawezi kupeleka posa juu ya posa ya mwenzake. Kwa hiyo ukishapeleka posa pale kwamba umefunga pale pap, hakuna mwingine atakayekuja kukubaliwa.
Okay.
Lakini vijana wengi wa leo wanadai wameposa au mabinti wanadai wameposwa, lakini ile wao wenyewe, na kwa sababu baadhi ya wazazi wengi hawatii umuhimu masala ya dini, kwa hiyo kwa sababu wenyewe wanapendana tu, basi ni mtu na mchumba wake, mtoto akienda ni kusema kwamba amesema atanioa yule, basi inaona imeshapita. Ule si uchumba, ule ni wahitaji wa wawara, sio ni mzee wa Kiswahili, ni hawara tu yule, sio mchumba.
Ni hawara.
Mchumba paka watu wafike nyumbani na ikubalike pale kwa fulani kaja, tumemkubali, yule ndio mchumba.
Kwa hiyo mchumba ni lazima apelekwe nyumbani.
Lazima nyumbani afike pale, wazazi wajue kwamba kijana binti yetu kuna shehe fulani au bwana Gingi amekuja ameposa, anajulikana pale nyumbani.
Naam, ndugu mtazamaji wa IBUN JAZAR TV, nadhani kwa hasa kwa wale vijana ambao mpo kwenye uchumba na mnasikia hii mada inawahusu sana, ili uweze kutambulika kisheria kwamba wewe ni mchumba wa fulani, hauna budi kwenda kwa wazazi wake na sio tu kuficha ficha wewe na mwenzako ili mradi mambo mengine yaendelee. Tupo katika kipindi cha Chungu na Ndoa, mwendelezo chungu na tamu za ndoa, mwendelezo wa kipindi kilichopita, tukiangalia au tukichambua sababu ambayo ilizungumzwa na Baba Kiruwasha ya kukosea kuchagua mchumba. Tuko kwenye kuangalia swala la mchumba. Kuna dhana ya urefu wa uchumba. Yani kuna vijana anaweza kamposa mtu uchumba akakaa naye hata miaka 3, akakaa naye hata mwaka mmoja, ni mchumba, ni mchumba, ni mchumba. Hii ukiangalia kisheria nayo ipoje? Naruhusiwa kukaa na mchumba wangu kwa muda gani kabla ya ndoa?
Kwa kweli, kwa ninavyojua mimi, uchumba hauna mipaka kwamba ni muda gani, lakini Si vizuri kukaa muda mrefu, kwa sababu na nyinyi umri unakwenda, na ndio maana dini yetu ya Kiislamu inataka tuoe mapema.
Ndio.
Kuoa mapema kuna faida zake. Maana hata mtoto wa kike akikaa sana, hata ile hali ya kuja kujifungua, kupata ujauzito nini pia inakuwa kwa hiyo ni vizuri mtu asikae muda mrefu, lakini hakuna mpaka maalum kwamba uchumba labda ni miezi 6 au mwaka mmoja nini, hapana. Ila tu si vizuri ukakaa sana.
Wakati unazungumza unasema si vizuri kukaa sana. Namkumbuka kuna rafiki yangu mmoja wakati tunajadiliana mambo hayo ya uchumba, akasema uzoefu unaonesha kwamba ukiwa na mchumba ukikaa naye muda mrefu, uzoefu unaonesha kwamba huyo hauwezi kumuoa. Yaani mke wengi sana waliofanya hivyo hawajawaoa wale wachumba wao wa zamani, badala yake wamekuja kuangukia sehemu hata ambako walikuwa hawakufikiria.
Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya mashara shabab man istataa minkumul baa falyatazawwaj. Hii inatakiwa ukishakwenda kwamba mimi nataka kuoa. Kuoa kwanza inaanza uchumba. Ni kwamba pale tayari uwe na uwezo.
Ndio.
Mtume anasema mtu mwenye uwezo wa kuoa. Au sasa ukishakuwa na ule uwezo, nenda kapose sasa. Kwenda kuposa, kinachotafutwa sasa ni siku tu, siku gani watu wataoana, au kuna kitu kidogo tu unaweka sawa. Lakini sio hujui hata ule uwezo huna, unaenda, ndio maana uchumba unakaa sawa. Kwa hiyo pia atakuwa mtu namna amekwenda kinyume na ile hadithi. Kwa hiyo hadithi inasema mwenye kuweza, nyinyi vijana ambaye ana uwezo wa kuoa, ende akaoe. Kwa hiyo kuoa kwanza lazima uingie kwenye posa kwanza.
Baba Kiruwasha, hii dhana ya ndoa ni pana sana. Wakati tunajadili uchumba, ukisoma tena hiyo hadithi tayari unanifanya niulize tena swali, kwa sababu kuna kizungumkuti ambacho kipo.
Naam.
Hiyo baata, hiyo baa, hiyo manistataa minkum albaata, nadhani kama sijakosea.
Naam. Naam.
Uwezo unaozungumzwa hapa uliolengwa na Mtume, kabla hatujaingia hatujarudi katika uchumba, Rasuli alimaanisha uwezo wa aina gani?
Sallallahu alaihi wasallam. Unajua mwanamke ukishamuoa, wewe ndio msimamizi wake. Inatakiwa umlishe, umvishe, akiumwa umpeleke hospitali, umtibu, sehemu ya kukaa, yani kila kitu ni wewe. Kwa hiyo kwanza hapo kinachoangaliwa ni istitaa, uwezo wa kumlisha, kumvisha, mahala pa kukaa. Alafu pia kuna na uwezo mwingine uko humu ndani.
Ndio.
Maana usipokuwepo huo pia ndoa, hata kama wamlisha wamvisha nini, itakuwa si ndoa. Uwezo wa kufanya tendo la jimaa. Sio mtu anakwenda kuoa mtu ni inin. Inin ni mtu ambaye hana nguvu za kiume, yani hasimami kabisa, hawezi kufanya lolote. Huyo anakwenda kuoa kitu gani? Kwa hiyo huyo haruhusiwi kuoa.
Sawa.
Sawa.
Twende kwenye hapo hapo ulipozungumzia. Sasa hivi wa vijana wengi wakienda kuchumbia kuna vigezo ambavyo wazazi wanavitoa. Miongoni mwa vigezo hivyo ni elimu ya mtu. Baada ya elimu ya mtu, kazi yake. Halafu ndiyo inakuja swala la utajiri. Ana uwezo gani? Lakini katika uzoefu wangu, uwezo unaozungumziwa ni uwezo wa kipesa na sio uwezo mwingine, kwa sababu uwezo mwingine mara nyingi huwa unakwenda kugundulika tayari mtu ameshaoa. Swali langu la msingi, vijana, kuna baadhi ya vijana wanasema hapana, mimi siwezi kuoa mpaka nijaribu. Uwezo. Kuna uwezo wa pesa ambao inajulikana kabisa fulani hana pesa. Kuna ule uwezo sasa, ule uwezo ambao lazima mtu ajulikane, na ili ajulikane ni lazima watu wafanye tendo la ndoa. Mimi nataka nijue uwezo wa mwanamke au mwanamke hasa nataka nijue uwezo wa mwanaume. Sheria.
Na unajua Sheikh Hamza unanichokoza. TV hii watu inafuatiliwa na watu wengi, kuna watoto.
Ndio.
Unajua kwanza tukianza na uwezo wa kumtunza kipesa na nini, wala sio pesa nyingi, ni watu chakula anachokula mtu mmoja wanakula watu wawili.
Kipesa. Ndio.
Watu wawili nyinyi mnakula kiasi gani? Nusu mnamaliza.
Amalize.
Kumnunulia na sasa nguo mashallah hata shilingi 2000 300 unapata. Kwa hiyo ile halina mushkili. Lakini sasa hapa nadhani swali lako umeuliza sana, umekita kuna ule uwezo mwingine mpaka mtu aingie kule nini. Kisheria mtu akiingia kule kwenye ashaoa, akionekana hana uwezo wa nguvu zile za nani, ni kwamba tuseme kuna muda atapewa, lakini akionekana kwamba hana zile nguvu hawezi kumuingilia mwanamke. Maana kuna kuwa na nguvu zikawa hafifu, lakini kuna ile kwamba huna uwezo, mke anarudishwa kwao. Lakini sasa jambo hili wewe unayetaka kuoa, kwa nini usijue kwamba mimi nina uwezo au sina uwezo? Hili jambo liko wazi kutokea mtu ni mdogo. Zamani ilikuwa si wakati ni wadogo, si tu, hata wewe na wengineo, ilikuwa si tunasimama tukashindana kunyanyua ule mkojo ule. Una mtu unaupeleka mpaka huko. Hii ni kuonyesha kwamba nguvu zime barabara, na kila alfajiri lazima utaona tu kuna jambo. Kwa hiyo mtu unajijua kwamba mimi nao uwezo wa kumwingilia mwanamke, na pia kama hali sio unajua. Kwa hiyo wale wanaofanya kwamba mpaka ikijulikana kule, saa nyingine inakuwa ni makusudi au kuna jambo hapa litaingia katikati. Saa nyingine mtu anao uwezo lakini anaingia kule, ikifika kule hawezi kufanya. Kuna mambo mawili, kuna mambo ya kisaikolojia, mtu kupatwa labda na mshtuko, au kuna kitu kinaitwa arabt kwa watu wa tiba. Arabt ile uchawi upo, kushikwa mtu. Kwa hiyo likitokea kama hili na ni mtu anakuwa na uwezo wake, kuna ilaji inatumika kisheria, anapona. Lakini kuna wengine ndio ile mambo ya kisaikolojia. Kwa hiyo kuna namna zitafanyika, alafu baadaye anaweza akafanya lile jambo, akawa ana uwezo wa kulifanya. Lakini hili kila mmoja analijua kwamba mimi ninao uwezo wa kukaa na mke na mimi sina uwezo wa kukaa na mke kwa upande huu wa hili. Na
Kila mtu anaelewa maumbile yake na anajua kwamba anaweza akawa na uwezo au hana uwezo. Ndugu mtazamaji, mada pevu hii, mjadala mpana wa masuala ya ndoa. Tutarudi baada ya muda mchache tupate mapumziko mafupi.
Ni lugha ya Kiarabu, lugha ya Quran, lugha ya mtume wetu, pia lugha ya watu wa peponi. Jiunge na Sheikh Muhammad Taha, bingwa wa lugha ya Kiarabu, atakayekufundisha lugha ya Kiarabu kwa muda mfupi na njia rahisi kabisa. Ni hapa hapa Ibn Jazar TV.